Muungano wa wanahabari wa Kenya KUJ pamoja na kamati ya kuwalinda wanahabari barani Afrika CPJ imemjia juu waziri wa biashara wa nchini Kenya Moses Kuria baada ya kutishia na kutoa matamshi tata kwa waandishi wa habari wa kampuni ya National Media Group NMG akiwaita makahaba. Sakata la kuwashambulia wanahabari hao liliibuka siku chache baada ya televisheni ya NTV inayomilikiwa na kampuni ya NMG kutoa taarifa ya uchunguzi inayoonyesha kashfa ya mpango wa uagizaji mafuta ya kupikia bila ushuru unaendeshwa na shirika la serikali. Kuria alitoa kauli hiyo isiyo ya kiungwana baada ya maofisa wa serikali hiyo kuendelea kushirikiana na NMG katika matangazo ya vyombo vya habari huku akiwatishia kuwafukuza kazi endapo wakiendelea. Aidha, waziri huyo alioji kama chombo hicho cha habari kipo kwa ajili ya kutoa taarifa au chama cha upinzani. Siku inayofuatia Juni 18, Kuria alienda mbali zaidi na kuwatishia maofisa hao kuwafuta kazi serikalini. Katika mfululizo wa tweets kati ya Juni 18 na Juni 20, Kuria aliwaita wafanyakazi wa kampuni hiyo makahaba, akiwashutumu kwa rushwa na upendeleo na kuahidi kuchapisha majina ya waandishi ambao wamekiri kulazimishwa kuandika kinyume habari za serikali. Nayo kampuni ya NMG imesema kauli ya waziri huyo haina afya na nia njema katika uhuru wa vyombo vya habari nchini humo. Shambulio la maneno lisilo la msingi la Kuria si tu kwamba alikuwa na heshima kwa serikali, lakini ni shambulio dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari na msingi wa demokrasia, Daily Nation ilisema katika tahariri iliyochapishwa kwenye tovuti yake juzi Jumanne. Katika taarifa yake aliyoitoa jana Jumatano, Kuria amesema kuwa hataomba msamaha hata kidogo kutokana na kauli zake. Na hii ni NiaMedia tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.